Taka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana katika madrasa yetu hii ya Mus'ab ibn Umairi. Tungeomba ujitambulishe jina lako.
Asante sana. Naitwa mwanasheria Abdulmajid Isa Mtukusye, natokea Infinity Law Attorneys, pia ni mhadhiri msaidizi kutoka Kampala University.
Je, nini maana ya mwanasheria?
Okay. Mwanasheria ni mtu ambaye amesomea taaluma ya wanasheria. Anaweza mtu ambaye aidha amesoma shahada ya sheria au stashahada ya sheria, yaani amesoma degree ya sheria au certificate ya sheria au diploma ya sheria. Sasa kwenye sheria hauchagui mtu wa kumtetea, awe mhalifu asiwe mhalifu, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuwakilishwa na mwanasheria kwenye kesi yake, na ni kwamba kila mtu ana haki ya katiba ya kuwa na mwakilishi wa kisheria kwenye kesi yake. Kwa hiyo swala la kumwakilisha au kutokumwakilisha, sheria inasema kuna usiri kati ya mteja na mwanasheria wake. Kwa hiyo siruhusiwi kutoa taarifa za mteja bila ya idhini yake.
Mwanasheria anatakiwa awe na sifa gani?
Okay, mwanasheria ana cha kwanza, kuna tofauti kati ya mwanasheria na wakili. Kila wakili ni mwanasheria, lakini sio kila mwanasheria ni wakili. Kwa hiyo ili uwe mwanasheria, cha kwanza lazima umesomea sheria level yoyote ile, hiyo umesomea certificate ya sheria, diploma ya sheria au degree ya sheria, basi wewe una sifa ya kuwa mwanasheria. Lakini ili uwe wakili lazima upitie mafunzo kwa vitendo ya uwakili, ndio ili uje kuwa wakili.
Unaweza kututajia tofauti ya mwanasheria na jaji?
Okay, swali zuri sana. Tofauti kati ya mwanasheria na jaji. Mwanasheria ni mtu ambaye kwanza, jaji pia yeye pia ni mwanasheria. Tofauti ni kwamba jaji yeye ni mtu ambaye anasikiliza kesi na kutoa uamuzi. Jaji ni mtu ambaye anasikiliza kesi na kutoa uamuzi. Ni mwanasheria ambaye ameteuliwa na rais kwa lengo moja la kusikiliza kesi na kutoa maamuzi. Lakini mwanasheria ni yule mtu ambaye anafanya shughuli za kisheria, lakini yeye hatoi, asikilize kesi na kutoa maamuzi.
Ni faida gani unazozipata kwa wanasheria?
Faida ya kwanza kwa mwanasheria, cha kwanza unajua haki zako. Maana yake hauwezi kusumbuliwa na mtu yote ambaye hajui sheria. Maana yake ukishakuwa mwanasheria, maana yake cha kwanza unajua haki zako, na pia ni fedha, kwa sababu watu wanakuletea kesi unapata fedha. Na pia lako mwanasheria unaheshimika pia, kwa sababu ukishakuwa mwanasheria jamii inaamini wewe unajua kila kitu. Ndio maana mpaka leo hapa niko mbele yenu mnanisikiliza na wapa elimu ambayo nyinyi hamna.
Je, ulishawahi kumtetea mtu ukashinda?
Hapana, kwa kweli sijawahi kutetea kesi za jinai mpaka sasa hivi.
Ushawahi kushindwa kesi?
Kushindwa kesi ni kawaida, kwa sababu sio kwamba uwakili au mwanasheria bora haangalii kwa kushinda kesi au kushindwa kesi. Maana yake kuwa na kesi tu na kuiongoza unaweza sio kushindwa tu, bali unaongeza uelewa pia. Kwa hiyo kushindwa kesi ni jambo la kawaida, kwa sababu sheria anayeamua kwamba huyu ndio mshindi au sio mshindi ni jaji ambaye au hakimu ambaye anasikiliza hiyo kesi kwa kupima uzito wa ushahidi wa upande wa pili, upande huu na upande huu. Kwa hiyo yeye ndio mtoa maamuzi. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna sometimes kesi sasa ikakuelemea au muda mwingine kesi ukashinda.
Ni changamoto gani mnapitia?
Changamoto ni nyingi. Cha kwanza, lazima kwanza uwe unasoma kila siku. Kama mwanasheria lazima unasoma kila siku ili uweze kuongeza knowledge, kwa sababu mambo yanabadilika na sheria nyingi zinabadilika. Na pia muda mwingine Kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kwa mwanasheria, lazima ulipie fee, kuna wanachama wa wanasheria, kuna kulipia leseni ya wanasheria, ya uwakili na mambo mengineyo. Ila kikubwa zaidi, lazima ujikite kwenye kusoma na kutafuta uelewa zaidi wa mambo mbalimbali.
Kitu gani kilikushawishi mpaka ukawa mwanasheria na una miaka mingapi sasa mpaka uwe mwanasheria?
Kwa kweli mwanzo sikuwa na wazo la kuwa mwanasheria, ila ilitokea tu nikaja kuwa mwanasheria kwa sababu sisi hatupangi tuwe, ila Mwenyezi Mungu anatupangia yeye anavyotaka tuwe. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nikaja kuwa mwanasheria na mpaka sasa hivi na almost miaka 4 kwenye hii career ya mwanasheria.
Je, ushawahi kuongopa kesi na ukashinda?
Kiukweli hatuongopi mahakamani kwa sababu kama mwanasheria au wakili una jukumu la kuiongoza mahakama ili kutenda haki. Sawa eh? Kwa hiyo unapaswa tu kuwa mkweli na kulingana na kesi husika. Kwa hiyo wanasheria hawaongei uongo.
Ulisoma somo gani mpaka ukawa mwanasheria?
Cha kwanza, kama unataka mwanasheria kwa level ya chini, penda history, penda language ambayo ni Kiingereza na masomo mengine yote ya arts yapende, kwa sababu ili uwe mwanasheria lazima umesoma history, umesoma language au umesoma Kiswahili, masomo yote haya ambayo yanahusiana na masuala ya lugha na historia au jiografia pia. Kwa hiyo kama unataka kuwa mwanasheria, basi kuanzia huku chini jenga msingi wako mzuri kwa masomo ya sana sana Kiingereza, kwa sababu huku kwenye sheria zote zimeandikwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo na lugha yetu ya mahakamani lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nakushauri kwa sasa hivi kama unataka kuwa mwanasheria, basi jikite sana kwenye masomo ya Kiingereza na masomo mengine ya sana na sanaa.
Je, ushawahi kumtetea mhalifu?
Nishawahi kusomea kesi ya mhalifu kwa sababu pia na yeye ana haki ya kuwa kutetewa kisheria, kikatiba. Ukisoma ibara ya 13 kifungu kidogo cha 6 namba A kinatoa haki ya mtu yoyote yule kuwa na haki ya kuwakilishwa na wakili mahakamani.
Ulipitia changamoto gani
Wakati nasoma sheria au wakati gani? Wakati gani?
wakati unaanza kuwa mwanasheria?
Changamoto ya kwanza ni wanasheria ni gharama. Kwanza ni ada, lazima uwe na ada ya kulipa ili usome masomo ya sheria. Na pia ugumu mwingine ni kwamba sikuwa na mtu mwingine ambaye kwenye familia yetu hakuna mtu mwingine ambaye amesoma sheria. Kwa hiyo mimi nilikuwa wa kwanza kusoma sheria, maana yake nilikuwa nimejishika mkono mimi mwenyewe. Changamoto nyingine ni ugumu wa masomo. Kuna masomo ambayo ni magumu ambayo unataka ukae chini sana, usome, uyaelewe ili uweze kufaulu masomo yako. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo nilipitia muda naanza kazi ya wanasheria.
Ni yapi maadili yake?
Cha kwanza, ili mwanasheria lazima uwe na maadili safi. Inaita integrity, uwe na integrity. Yaani maana yake ni kwamba lazima ufanye mambo yote ambayo yanakufanya uwe na heshima ya kuwa mwanasheria. Usifanye mambo ambayo maadili yako yanaweza kafanya watu wajiulize maswali. Je, huyu ni mwanasheria? Cha kwanza usiwe mtu ambaye unafanya mambo ya hovyo, au usiwe mtu ambaye unapokea rushwa, usiwe mtu ambaye unajihusisha masuala ya kiharifu, usifanye masuala ambayo yanaweza yakachafua tasnia yako ya wanasheria. Mfano, uweze ukawa unakunywa pombe hadharani, unatembea umevaa nguo kama hii ya wanasheria, unakunywa pombe, unatukana watu mtaani, hauwezi kuwa mwanasheria. Kwa cha kwanza lazima uwe mtu mwenye maadili mema na maadili safi ya kuwa mwanasheria. Kwa matendo yako yote yasiweze kuweka maadili yako ya wanasheria kwenye maswali kwamba je, huyu kweli mwanasheria? Mbona hafanani? Kwa sababu hii ni noble profession. Ni profession ambayo ni ya kipekee na ni takatifu.
Ni zipi faida zake?
Faida ya kuwa mwanasheria, cha kwanza kama nilivyosema mwanzo, unatambua haki zako, cha kwanza, kwa sababu sheria inafundisha masuala ya haki na wajibu. Chengine unakuwa unajua wajibu wako. Chengine, faida pia ya kusoma sheria inakusaidia wewe kuwasaidia watu wengine ambao hawana uelewa wa sheria. Mfano, unakuta ndugu yako ana kesi mahakamani, ana issue yoyote mahakamani, wewe kwa sababu umesoma sheria unaweza kumsaidia na kumpa ushauri namna gani aweze kufanikisha jambo lake ambalo linahusiana na swala la kisheria.
Shukrani sana katika kipindi hiki, tunafurahi umetufundisha nini maana wanasheria, faida zake, hasara. Tunakukaribisha tena katika kipindi kijacho.
Nashukuru sana na asanteni kunikaribisha. Niko tayari kuja siku nyingine mkinihitaji. Asanteni sana.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu kazi ziwe za halali.